Ndugu mpendwa, jaribu kusubscribe pia na kulike video hii.
Nakuambia,
Amini, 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 amini. Haleluya. Au kiukweli ama nasema kweli. Donc ni jambo lenye haliwezi kubadilika. Haleluya. En vérité, en vérité, kweli kweli, amini amini. Mtu anasema nini?
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Maji, Mhubiri anatuambia ni neno. Neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Ni neno la nani? Sasa ile neno inakuyaka katika njia tofauti. Hapa ndio tofauti wetu pia na madhehebu. Amen. Ile neno inakuyaka katika njia tofauti. Bwana tusaidie. Mhubiri anaweza kutuletea bagage, mzigo, neno la Mungu. Mwalimu anaweza kutupatia mzigo, neno la Mungu. La tatu, twende. 1 Samuel 3 premier verset, anza pale. Mapira yako leo kuna kata baba. Hakututilia mapira ya Mungu. Ni Samuel.
Tunasoma Samueli wa kwanza 3 tunaanza 1
Tatu mstari wa Samuel wa kwanza mstari sura ya 3 mstari wa kwanza nasema,
mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
Neno la Bwana lilikuwa adimu. Francais nasema nini Papa Eze? Nadhani kuna Biblia ya Francais. Ulikia ya Swahili? Soma ya Francais. We simama tu pale. Neno la Bwana lilikuwa adimu. Lilikuwa raha. Haleluya. Haleluya. Twende. 1 Samuel chapitre 3, le premier verset. Ah,
1 Samuel chapitre 3.
le premier verset.
Le jeune Samuel était au service.
Uh-huh.
Et le jeune Samuel était au service de l'Éternel.
Au service de l'Éternel,
La parole de l'Éternel était rare à ce temps-là.
la parole de l'Éternel était rare à ce temps. Kwa nini ilikuwa rare? Twende. Neno la Bwana lilikuwa adimu, rare. Rarité ya kitu maana yake kenye hakipatikani, kenye kinakosekana. Twende mama.
hapakuwa na mafunuo zaidi.
Hapakuwa na mafunuo zaidi. Kule kwako anasema il y avait pas de vision.
Oui.
Simama usome, mumpe mikro, micro yote iko hapa, simu mwache moya kule. Ah. Mnakuwa mnatembeza hii, mnatembeza, mupe maombi hii nyingine hapa. Sema baba.
Les visions n'étaient pas fréquentées.
Ah, les visions n'étaient pas fréquentées. Alléluia. Unasikia neno la Mungu ama source, provenance ya neno la Mungu. Haleluya. Injili ni neno la Mungu. Sasa injili na englobe mafundisho na kuhubiri. Yote ngali injili. Pia neno la Bwana tunaipata katika ufunuo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Nasema hapa ndio kwenye tunaachana na madini. Haleluya. Haleluya. Sasa tutabatizwaje kwa maji au tutakuwa mfano wa kuzaliwa mara ya pili namna gani? Ndio jibu ilikuya, tubatizwe kwa nini? Kwa maji. Kama tunakubali kubatizwa kwa maji, maana yake tulipokee neno la nani? La Mungu. Ndio ubatizo wa maji. Bwana tusaidie.
Kamilisha pale. Mtume Paulo anasema nini? Filipo wa Filipo sura ya kwanza mstari wa 27. Usikie.
Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa.
Sikia kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Haleluya. Mhubiri anatuambia kama tutakuwa wasikiaji wa neno tu na hatuko watendaji, hatukubatizwa kwa maji. Haleluya.
Amen.
Uko unasikia? Kama tutakuwa wasikiaji tu alafu hatuenende gisi neno linahitajika kwetu, pale tunarate ubatizo wa maji. Bwana tusaidie. Twende, mwenendo wenu
Na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo.
na iwe kama inavyoipasa. Mwenendo, comportement, tabia. Haleluya. Haleluya. Iwe digne na evangile. Mwenendo wenu. Rudia pale.
Lakini mwenendo wenu
Mwenendo wenu
na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo,
na iwe kama inavyoipasa injili ya Kristo.
ili nikija na kuwaona ninyi,
Mtume Paulo yuko anasema na watoto wake. Haleluya. Kama mtasikia neno, maana yake mureagir selon message, selon evangile yenyewe munapokea. Hiyo ndio kubatizwa mara ya kuzaliwa mara ya pili au kubatizwa kwa neno. Ndio nasema mwenendo wenu iwe digne na evangile. Twende.
Ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo,
Nikakuya niwaone presence yangu ama absence yangu,
niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja,
nisikie kwamba munasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja,
kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili.
mukishindania imani ya Injili. Haleluya. Haleluya. Est-ce que notre vie est-elle digne de l'évangile? Maisha yetu inastahili Injili? Mwenendo wetu unastahili Injili? Kumbe mjumbe wa leo tunamupa sheria. Haleluya. Haleluya. Mtu akirate hapa, anarate ufalme wa Mungu. Bwana tusaidie. Haleluya. Anagusa neno lingine ambaye nikisema tena hii tavuka, tabomoka. Anagusa neno lingine ambaye mimi inanipatia kuniinterpele kitu kimoya pale na audio moya bananitumia sai. Haleluya. Haleluya. Hatuwezi kubakia kunyumba. Tuje tusikie injili. Na kama tutasikia injili, inatupasa tutembee sawa sawa na ile injili yenyewe tunafanya nini? Tunasikia. Ndio kujengwa. Bwana tusaidie. Wewe unafanya confiance na nyumba yako, eske uko katika kutafuta ufalme wa Mungu? Ndani ya roho yako hamuna mwalimu, ndani ya roho yako hamuna mhubiri, ndani ya roho yako hamuna nani nabii, ndani ya roho yako hamuna mtume, ndani ya roho yako hakuna mchungaji. Bo, kanisa ya kweli ni roho ya mtu unabakia kunyumba. Eske hii ministeri tano woko nayo? Bwana tusaidie. Aliwafanya wamoja, wahubiri, walimu, manabii, wachungaji na mitume, ili mwili wa Kristo ujengeke. Bwana tusaidie sana. Unaona tuko tuna besoin ya kuwa nafika kukanisa. Na ndani ya Yesu Kristo kuko bien. Yesu yuko tajiri. Haleluya. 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 Tasema hii siku nyingine. Nishampata mtu mmoja Yesu. Yali katala kuya sababu alikwazika, mimi nilimwambiaka eske bakifunga mtoto wako ulipake franga kwa hospitali, ulipake franga. Papa ule aniambie pole, mimi niko magumu ya hivi, iko ananiambia nitume ile franga yenye niliandikisha. Mimi naikala.
Haleluya. Saa hii Papa Chimanga iko anapita kule, apite ku parquet, aende kule kunani kukumeri, meri aseme mwende mwenye iko na ile dossier iko kule ku prison, kufika kule ku prison haiko, hata anarudia atakuya na mainite na nani. Haingekuwa damu ya Yesu. Mwenye walifunga matumaini ya kutoka ku prison iko mardi bila kulipa 100 francs. Uko nasikia? Bo, huyu ndugu huyu unamtosha wapi? Si kwa Yesu. Haleluya. Kwenye hakujua tanzia demarche wa wapi. Lakini uko unamwona tu pale Chimanga anakuja anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Njoo hii ni familia. Bwana tusaidie. Usijitoshe ndani ya jamaa takatifu. Hii ni jamaa kuzidi hata jamaa zetu za nini? Za mwili. Mie na experimente hii neno. Sikukiaka Goma juu familia yangu iko hapa. Ah, nilikuyaka juu ya kazi ya Mungu. Sasa mule mkazi ya Mungu, njoo weye na kukuta huko mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu. Tunakuwa jamaa hii. Bwana atusaidie. Maneno ya leo kwa kutamu, mimi nafurahi sana na jengo. Amen. Maisha yetu, mwenendo wetu istahili nini? Injili. Njoo kuzaliwa kwa maji. Njoo kuzaliwa kwa neno. Na Bwana Yesu atubariki. Tusimame basi nikamilishe maombi gisi Sifa alisema. Sifa alisema nikamilishe maombi. Simama sasa. Basi tuweke magharibi katika mikono ya Mungu, tumwambie Bwana atulinde. Siku ziko mbaya, watu wanaendelea kufa kabisa.